Ni Ukonga Skillful, sekondari huria inayofaulisha.
Tunapoiongelea Ukonga Skillful, mtu mwingine anaweza akasema ni nini Ukonga Skillful? Ni muunganiko wa majina mawili, Ukonga ambayo ni eneo na Skillful enye maarifa. Kwa hiyo jina la Ukonga Skillful nisema ni Ukonga, shule ambayo iko Ukonga, lakini shule yenye maarifa ndani yake. Tunafanya nini kwa wanafunzi wetu? Ninajua ninapoongea kuna wazazi wengi ambao watoto wao kwa namna moja au nyingine wamekuwa wakisoma katika shule mbalimbali, shule huria. Mwingine atasema kwa nini Ukonga Skillful? Sisi Ukonga Skillful tuna upekee. Kwanza, upekee wetu ni hata kwa jina. Zipo shule huria nyingi sana, lakini shule ambayo inatambulika na inauhalisia kwamba inafaulisha ni moja tu, nayo ni Ukonga Skillful, sekondari huria inayofaulisha. Inamaanisha nini? Kwetu sisi tunaamini kwenye nguvu ya maneno, na ili mwanafunzi tumfaulishe lazima tuhusike na saikolojia yake. Wanafunzi walio wengi ambao wanarudia mitihani ya kidato cha 4 hawakufanya vizuri, au wanasoma sekondari miaka miwili, au wanasoma kidato cha 5 cha 6 kwa mwaka mmoja. Walio wengi wamekuwa kwenye sehemu ambao wameaminishwa hawawezi. Kitu cha kwanza ambacho mwanafunzi anayekuja Ukonga Skillful atajivunia na wewe mzazi ni kwamba anakanyaga sehemu ambayo akikanyaga tu tunamwambia wewe ni wa kufaulu. Haimaanishi ulipata maksi ngapi, haimaanishi ulipata matokeo gani. Unapoingia Ukonga Skillful umeingia sehemu ya kufaulu. Kwa hiyo sisi ni sekondari huria inayofaulisha, na hatuishii kusema kimaneno tu ni sekondari huria inayofaulisha. Sisi tunafaulisha kweli. Rekodi zipo, majina yapo na wanafunzi wapo. Kwa hiyo mzazi, huduma yetu ya kwanza ambayo utaipata pindi ukifika Ukonga Skillful ni ushauri. Mwanafunzi anapopokelewa lazima tumshauri na lazima tumtafute tujue tatizo la kwanza lilikuwa ni tatizo gani. Najua ukianza kumfundisha mwanafunzi anayerudia mtihani wa taifa kidato cha 4 haujajua ni kitu gani kilimfanya asifaulu, unakuwa unafanya kazi bure. Sisi aidha siku ya kwanza anapopokelewa lazima tumshauri, lakini tutatafuta na tutajua tatizo, tutamshauri. Tukishamaliza kumshauri tunapanga. Wazungu wanasema tuna plan. Ninapoongea najua kuna wazazi wananisikiliza. Kuna wazazi wengi wanatamani watoto wao wasome, lakini wakati ndani ya kichwa cha mzazi kuna tamaa ya kufaulu, mtoto haelewi. Sisi tunachosema tunapanga, pamoja na kupanga tunahamisha ile hamu ya mzazi, mtoto mwenyewe hawe nayo kichwani. Tukiongea na wazazi ofisini kwetu, wazazi wanalia, na sasa kina mama. Lakini ukimwangalia mtoto ambaye mzazi wake anaumia kwa matokeo, yeye hana taarifa. Sasa sisi ndani ya Ukonga Skillful kwenye miezi miwili tunaihamisha ile hamu ya mzazi ya kumuona mwanaye anafanikiwa, tunaipanda ndani yake. Na ndio maana mwanafunzi aje atoke vyovyote alivyokuwa, anataka kurudia mtihani kidato cha 4, anataka kusoma sekondari miaka miwili, anataka kusoma kidato cha 5 cha 6 kwa mwaka mmoja, anataka kusoma pre-form 5, aje vyovyote alivyo, akifika ndani ya Ukonga Skillful miezi miwili ni mingi, lazima abadilike. Utaona mwanafunzi sasa anaanza kubadilika. Hicho ni kuplan. Tunahamishia kitu ambacho kipo ndani ya wazazi katika vichwa vya wanafunzi. Tukisha plan, hatua yetu ya tatu tunafundisha.